Jambo na karibu ndugu mtazamaji ambaye unatufuatilia jioni hii nzuri ya Jumapili. Karibu katika kipindi cha Mbegu za Biblia, sehemu ambayo tunapanda mbegu ya kuweza kuufikia ule mji ambao tumeandaliwa mimi pamoja nawe kule juu mbinguni. Siko peke yangu hapa, pamoja nami nipo na mtumishi wa Mungu Pastor John Laswai. Pastor, karibu sana, habari ya wakati huu?
Tunamshukuru Mungu, Mungu anaendelea kuwa mwema kwetu.
Amina. Lile ombi letu limetimia kuweza kukutana tena na mtazamaji wiki nyingine.
Amen. Amen.
Kabla tujaenda mbali sana kuangalia kile ambacho tumekiandaa au tumejiandaa kwa ajili ya kumbariki mtazamaji, tukabidhi mikononi mwake Kristo.
Baba na Mungu wetu, tunakushukuru kwa siku hii nyingine na jioni ya kipekee ambayo umetubarikia. Tunapokwenda kuyachunguza maandiko yako, tafadhali Yesu uwe mwalimu kwetu, nasi tuwe wanafunzi tunaopata kutoka kwako. Tubariki, tuongoze, tukirimie katika jina lako Yesu. Amen.
Amina. Ni wiki nyingine nzuri tunapata kuangazia mwendelezo wa kile tulichojifunza juma lililopita. Na huenda nimkumbushe ndugu mtazamaji, wiki iliyopita tulikuwa tukijifunza mwanzo mbaya na tulipata kuangalia ni namna gani mwanzo huu mbaya ulivyotokea, lakini zaidi ya yote tunaona ni namna gani Mungu anatimiza ahadi zake ndani ya huu mwanzo. Licha ya mabaya ambayo tumeyafanya, lakini bado alikuwa na nafasi ya kutengeneza wokovu kwetu. Juma hili tunaangalia mapigo. Na bila shaka upo tayari kutupitisha kwenye mapigo.
Mungu atusaidie na kutufundisha.
Amina. Ndugu mtazamaji, wiki hii tunaangalia mapigo, na ndani ya somo hili la mapigo tutaenda kuangalia ni namna gani moyo wa Farao hatimaye uliweza kuwaruhusu watu wa Israel wakaenda zao. Na kikubwa ambacho kinanivutia kwenye hili somo bwana, kuna kitu nitakuja kukuuliza hapa mchungaji, lakini hebu tupate kuangalia fungu la kukariri linatuambiaje.
Yes.
Katika kitabu cha Kutoka 9 mstari wa 35, ndugu mtazamaji unayetufuatilia, Biblia Takatifu inasema, moyo wa Farao ukawa ni mgumu, naye hakuwapa wana Israeli ruhusa waende zao, kama Bwana alivyonena kwa kinywa cha Musa. Mapigo. Pastor, tuambie mapigo.
Mapigo ni somo ambalo tutakalotembea nalo katika juma hili, ambalo ndani yake linabeba vitu vingi ndani yake.
Ndio.
Kitu cha haraka pale ambapo mtu anasikia neno mapigo, ziko tafsiri nyingi ambazo zinakuja katika kichwa chake.
Ndio.
Lakini muktadha wa mapigo tunaozungumzia katika juma hili ni mapigo yanayopatikana katika kitabu cha Kutoka.
Ndio.
Namna ambavyo Mungu anakamilisha utume wake ama safari yake aliyoianzisha ya kuwatoa wana wa Israeli katika mikono ya Farao. Hichi ndicho tutakachokijadili.
Ndio.
Sio mapigo yale ambayo yeye amesema kwa wazazi kwamba tusiwanyime watoto mapigo, la, ila ni mapigo ambayo yanatoka kwake na mapigo ambayo hata Farao anakuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanasababisha mapigo kwake. Kwa hiyo ndio maana kitabu cha Kutoka 9 mstari wa 35, hapo kuna vitu ambavyo tunavijifunza. Jambo la kwanza, tunamwona Farao, huyu mtu ambaye amefanywa kwa mikono na kwa taswira ya Mungu, moyo wake unakuwa mgumu. Na baada ya Farao kuwa na moyo mgumu, kuna ujumbe ambao Musa alimpatia Farao juu ya wana wa Israeli.
Ndio.
Na ujumbe huu ndio uliendelea kusimenti ugumu kwenye moyo wa Farao, ambao ujumbe ule ni kwamba Mungu anamwambia Farao ya kwamba wape ruhusa watu wangu, si ndio, watoke waende.
Naam, waende.
Na ndio ujumbe ambao ulifanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Lakini jambo lingine tunaangalia wito wa Musa. Musa anatumwa kwenda na anafikisha ujumbe kama alivyotumwa, wakili mwaminifu.
Mhm. Mwaminifu.
Kwa kuna vitu ambavyo ninavipata katika fungu hilo la Mwanzo, Kutoka 9 mstari wa 35 juu ya neno mapigo.
Asante sana. Umesema neno moja hapa nami nitakurudisha Bugema pale. Ili neno na hakika miongoni mwa walimu wako walikuwa akikwambia shalake tami. Bila shaka nimelitamka vyema bwana.
Yeah.
Wape watu wangu ruhusa waende. Nina swali hapa. Hivi ni kwa nini Farao aliruhusu moyo wake kuwa mgumu licha yeye kuwa alitakiwa kufanya uchaguzi ulio sahihi?
Ziko sababu nyingi ambazo zilimpelekea Farao kuto kuitikia sauti ya Mungu kupitia kinywa cha Musa.
Ndio. Mm.
Na sababu hizo tutazijaribu kuzichambua kwa undani ili mpenzi mtazamaji atakapokuwa akipitia lesoni yake juma hili, basi awe na picha kidogo lakini kwa undani juu ya kile ambacho tunakwenda kukijadili siku ya leo.
Mm. Picha. Ukijadili. Ndio.
Sababu ya kwanza ni kiburi ambacho alikuwa nacho Farao. Na kiburi alichokuwa nacho ni kwa sababu ya Farao alikuwa na mamlaka makubwa sana, na ambayo mamlaka yale yaliwafanya watu wa taifa lake kumsujudia, lakini kumwona kama Mungu mbele yao.
Mm. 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 Mhm.
Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo kuwaruhusu wana wa Israeli ilikuwa tu sio ishara ya upotevu wa wafanyakazi katika taifa lake.
Mm.
Hapana.
Ndio.
Bali aliona kama kukubali kwamba kuna Mungu mwingine aliye juu yake,
Mm. Yake. Mm.
na ndiyo maana akashupaza shingo, moyo wake ukawa mgumu, kiburi chake kikainuka.
Shingo. Mgumu.
Kwa kiburi cha Farao ama kiburi cha moyo wake
Mhm. Mm.
kulifanya Mungu aruhusu mapigo katika taifa lake. Lakini pia tunaipata hiyo katika kitabu kile cha Methali, Methali sura ile ya 16.
Mhm.
Nitaomba tusome kitabu cha Methali sura ya 16 na aya ya 18.
Ndio. Mm. Methali 16 aya ya 18.
Methali 16 aya ya 18.
Biblia Takatifu inasema, kiburi hutuangalia uangamivu, na roho yenye kutakabari hutangulia maanguko.
Kiburi hutangulia uangamivu.
Uangamivu. Mm.
Kwa hiyo ni neno ambalo ama ni ushauri ambao hata mimi ninaupata hapa ni kushusha kiburi changu na kunyenyekea ili nisiangamie.
Mm. Mm. Mm.
Sababu ya pili ambayo tunaipata katika kwa mujibu wa swali ambalo tunatembea nalo kwa juma hili ni kwamba hofu ya kupoteza udhibiti.
Mm. Mm. Mm.
Udhibiti wa namna gani?
Ndio.
Farao aliona kwamba wana wa Israeli, na ndio ilikuwa pia uhalisia kwamba walikuwa na mchango mkubwa katika swala la uchumi katika taifa lake, na ndivyo maana aliogopa, ama hali ambayo ilimpelekea yeye kuogopa kuacha waende, kwa sababu aliona wangeondoka nguvu ya uchumi ama rasilimali ya utendaji kazi kwa taifa lake ungeshuka.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo maamuzi yake yaliongozwa na maslahi ya kifalme, ambalo jambo ambalo halikuwa la haki ama jema.
Shuka. Mm. Jema. Mm. Ndio.
Lakini pia sababu ya tatu ambayo tutaipata tutakapokuwa pia tukichunguza maandiko kupitia lesoni ya juma hili ni kwamba Farao alikuwa na kutokujali ama kudharau maslahi ama kudharau wito wa Mungu ambao ulikuwa umeletwa kwa kinywa cha Musa.
Ndio. Mm. Mm. Ndio. Cha Musa.
Kwa namna gani? Kitabu kile cha Kutoka sura ya 5 aya ya 2, Farao anasema kwamba anamuuliza Musa, huyu Bwana ni nani?
Ndio. Mm.
Tuliangalia wiki iliyopita.
Angalia wiki iliyopita. Mm.
Huyu Bwana ni nani Hata niisikilize sauti yake na kuwapa wana wa Israeli ruhusa waende zao.
Mm. Zao.
Mimi simjui Bwana, wala sitawapa wana wa Israeli nini? Ruhusa waende zao.
Ruhusa waende zao.
Tuko pamoja?
Mm.
Kwa hiyo hakuwa tayari Farao kubadilisha maamuzi yake kwa sababu ya Mungu ambaye yeye hakumtambua.
Mm. Mm.
Kwa hiyo uasi wa moyo wake ulizidi hekima na wito wa Mungu ambao ulikuja kupitia kinywa cha mtumishi wake Musa.
Mm. Cha Musa.
Sababu ya nne ni mpango wa Mungu ulikuwa unaendelea.
Ndio.
Na Biblia inasema mara kadhaa katika kitabu cha Kutoka sura ya 10 aya ya 20, lakini pia lile kitabu cha Kutoka sura ya 7 aya ya 5 kwamba Kutoka sura ya 10 inasema, lakini Bwana akaufanya ule moyo wa Farao kuwa mgumu, asiwape wana wa Israeli ruhusa waende zao.
Mm. Zao.
Hii haikumaanisha kwamba Mungu alimlazimisha Farao atende dhambi, bali kwamba Mungu aliruhusu kiburi chake kifikie kilele ili utukufu wa Mungu uonekane wazi wazi.
Mm. Ndio. Mhm.
Ndiyo maana aliseize ile unyenyekevu wake na kuamsha kiburi chake.
Mm.
Na kitabu cha Kutoka sura ya 7, unaweza ukatusomea kitabu cha Kutoka sura ya 7 na ile aya ya 5.
Ndio. Mm.
Neno la Mungu linasema nini?
Kutoka aya 7 fungu la 5 neno la Mungu linasema, na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana hapo nitakaponyoosha mkono wangu juu ya Misri na kuwatoa wana wa Israel watoke kati yao.
Bwana anatamani watu wamjue kwamba yeye ni Mungu.
Mm. Amina.
Kwa hiyo kila pigo lililokuja lilikuwa na fundisho ndani yake kwa Wamisri, ilikuwa fundisho kwa Waisraeli, lakini ilikuwa pia fundisho kwa mataifa yote.
Mm. Mm-hmm. Ndio. Mengine. Mm.
Sababu ya tano na sababu ya mwisho katika swali ambalo tunalijadili ni sababu inasema mfano kwa dunia na kwa vizazi vyote.
Mm. Mm. Ndio.
Farao alisimama kama mfano wa watu wote ambao wanajua ukweli wa Mungu, lakini wanaamua kuukataa.
Mm.
Kwa hiyo ni kama Farao anajionyesha kwamba yeye anajionyesha kama mfano wa watu wote ama wanadamu ambao tunajua kweli lakini hatuishi ukweli.
Mm. Ndio. Mm.
Kitabu cha Waebrania sura ya 5, kitabu cha Waebrania sura ya 3, samahani, kitabu cha Waebrania sura ya 3 na ile aya ya 15. Neno la Mungu linasemaje? Paulo anatusihi nini? Anatushauri nini? Katika kitabu cha Waebrania sura ya 3 aya ile ya 15.
Ibrania, neno la Mungu linasema, hapo inenapo leo, kama mtaisikia sauti yake,
Ndiyo. Ndiyo. Kama tutaisikia sauti yake.
msifanye migumu mioyo yenu
Paulo anatusihi tusifanye migumu mioyo yetu tunapoisikia sauti yake.
yetu kama wakati wa kukasirisha.
Amen, amen. Kwa hiyo sababu ambazo zilifanya ama ziliufanya moyo wa Farao kuwa mgumu ni hizo ambazo tumeziangalia.
Mm. Ndio.
Lakini neno la Mungu linatusihi na ushauri wa Paulo katika maisha yetu, kila tunapoisikia sauti yake tusifanye mioyo yetu kuwa migumu, na tutakapo isikia na kutenda, Mungu ataturehemu.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Licha ya Farao kuufanya moyo wake kuwa mgumu, ndipo pale neno la Shalake Tami linakamilika baada ya mapigo haya kuweza kulikumba taifa hili la Misri pamoja na nyumba hizi ambazo walikuwa wakiishi hizi familia ambazo hazikusikiliza agizo la Mungu, na ndipo ambapo hili neno linatimia sasa, hili la Shalak Etami, Wape watu wangu ruhusa waende.
Yes.
Farao anaungama, lakini je, ungamo lake lilikuwa ni thabiti au ungamo lake ili kibiblia? Katika wiki hii tutaenda kuangalia lilikuwaje, ni la namna gani?
Jambo ambalo Mungu anatamani watoto wake waliishi kwalo pale ambapo anakosea, kurudi kwake kwa toba na toba ama ungamo la kweli.
Ndio.
Jambo ambalo alilifanya Farao ama ungamo ambalo Farao alilitoa ama aliliungama halikuwa ni ungamo la kweli. Na yako mambo kadhaa ambayo yanaonyesha kwamba ungamo aliloungama Farao halikuwa la kweli.
Ndio.
Na mambo hayo ni kama yafuatayo. Farao aliendelea kuliasi neno la Mungu hata baada ya kuambiwa acha wana wa Israeli waende zao.
Zao.
Hata baada ya mapigo kutokea, Farao bado moyo wake ulikuwa mgumu na kuungama kulikuwa ni kwa mashaka. Aliendelea kuliasi neno la Mungu kila siku. Mara tu baada ya pigo kuondolewa katika maisha yake, katika taifa lake, Farao aligeuza moyo wake tena, jambo ambalo linatuashiria kwamba hakuungama kweli kweli.
Ndio. Ndio.
Kitabu cha Kutoka sura ya 9 aya ya 34, neno la Mungu linasema, lakini Farao alipoona kuwa mvua ya mavuno na ngurumo zimekoma, alizidi kukosa, akaufanya moyo wake kuwa mgumu, yeye na watumishi wake.
Ndio. Wake.
Kwa baada ya pigo la mvua lilipokoma, la ngurumo lilipokoma, moyo wake ukarudi kuwa pale pale, kuwa mgumu.
Mgumu.
Hii inaonyesha kwamba aliungama, alifanya toba, lakini ikawa ni ya muda mfupi. Jambo la pili, tofauti kati ya toba ya kweli na majuto kwa muda. Hizi ni sababu ambazo tumejaribu kuzitohoa kulingana na kile ambacho Farao anakionyesha katika ungamo lake. Farao alihuzunika kwa matokeo ya dhambi, lakini hakuwa tayari kuacha njia zake. Alihitaji tu maumivu yaondoke, si kubadilisha maisha yake. Hii ni tofauti na toba ya kweli ambayo huambatana na badiliko la moyo na mwenendo. Yumkini Farao angebadilisha njia zake na maisha yake, toba yake ingekuwa ni ya kweli.
Ndio. Ya kweli.
Sababu ya tatu, tabia yake ya kurudia makosa mara kwa mara ilikuwa moja kati ya ishara ya toba yake kutokuwa ya kweli. Kwa sababu katika kila pigo ambalo alikuwa akilipata, Farao alikuwa, pigo linapoondoka, Farao alikuwa na mtindo wa kufanya moyo wake kusizi, kuwa mgumu tena na kuto kukubali sauti ya Mungu iliyokuwa ikinena kupitia kinywa cha Musa juu ya kuacha wana wa Israeli waende zao.
Ndio. Waende.
Jambo la mwisho ambalo najaribu kushare pamoja na mpenzi mtazamaji ni kwamba huyu Farao alikuwa ni mwanaume mwenye moyo mgumu kweli kweli.
Ndio. Ndio.
Katika visa vingi tunavyopata katika kitabu cha Kutoka, Farao alikuwa na moyo wake wa tofauti na ugumu tofauti. Tutasoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 8 aya 15, kitabu cha Kutoka sura hiyo ya 8 aya 32, lakini Kutoka hiyo sura ya 9 aya 34.
Ndio.
Ugumu wa moyo wake ulitokana na kiburi, ukaidi na tamaa za mamlaka. Sasa nini ambacho Mungu anatamani tujifunze kupitia safari ya Musa, lakini pia safari ya Farao, mapigo yaliyowakuta ama yaliyokuta taifa la Misri na taifa la Farao?
Ndio. Ndio.
Ni nini ambacho anatamani tujifunze? Jambo la kwanza, tunyenyekee na kuisikia sauti yake.
Sauti yake.
Ndio.
Lakini tumfahamu yule yeye ambaye anatuita, na tunapomfahamu na kumwelewa tuishi sawasawa na mapenzi yake.
Ndio. Asante sana mtumishi wa Mungu kwa kutueleza vizuri kabisa. Bila shaka nimepata kujua ni kwa nini Farao alipata kuufanya moyo wake kuwa mgumu, na huenda pengine inaweza ikawa ni mtindo wa maisha yetu. Tunaweza tukawa tunamwomba Mungu, Mungu nipatie hiki, nipatie kile, na mara baada ya yeye kutupatia bado tunarudi kwenye mtindo ule ule ambao yeye maisha yetu ya awali.
Wa maisha yetu ya awali.
Nikushukuru sana mchungaji kwa kutupatia mara baada ya kupata picha halisi ya kile ambacho tutakuwa tukiangalia ndani ya juma hili. Endelea kubarikiwa, mwambie rafiki yako kila Jumapili jioni ya saa 12 huwa tunakutana hapa kwa ajili ya kupata neno la Mungu. Usiondoke, karibu tena mpaka Jumapili nyingine ambapo tutakuwa tukiangalia somo la 5 ambalo ni somo zuri la Pasaka. Bila shaka mchungaji, hata wewe una shauku ya kutaka kumwambia mtazamaji kuhusu Pasaka.
Yeah. Mungu atupatie nafasi. Ni somo zuri ambalo ninatamani niwepo.
Amina. Amina.
Yeah.
Amina. Ndugu mtazamaji, nakushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi. Timu ambayo imekamilisha matangazo haya, Dennis Julius, Samuel Matekere, bila kumsahau Michael Mbaga. Hawa wamekuwa pamoja nasi hapa kusonga mbele pamoja nawe katika picha, sauti na vingine vizuri ambavyo unaviona hapo. Mungu akubariki. Kabla hatujaondoka mchungaji, nadhani tukiomba itapendeza ili Mungu atukutanishe tena juma lijalo.
Amen. Amen.
Baba Mtakatifu, ishie mahala pa juu mbinguni, tunajikabidhi mikononi mwako. Siku hii nyingine tunakuomba upate kutembea pamoja nasi ndani ya wiki hii nzima tutakapokuwa tukifanya shughuli zetu, tubariki, na utakapotubariki tuwezeshe kurudisha shukrani ya zaka na sadaka kwako. Ni ombi langu kupitia jina lako Yesu Kristo ninaomba, amina.
Amen.